Unafurahia familia yenu ilivyokuwa na uko tu sawa ukiwa wife number two, na unataka pia yule number one aje, you are even ready to talk to her, kujaribu ku make sure kwamba nyumba yenu inatulia tu.
Yeah, unajua kuna conversation ambayo inaendelea inafanya nikae kama mimi sio mtu mzuri and all that, kama niko na roho mbaya ama evil, evil na Kiswahili nasema nini?
Eh, yani uko tu na roho mbaya, eh.
Roho mbaya tu hivyo
Niko evil.
Kwamba umeenda kuharibu nyumba ya mtu.
Lakini Yeah, haiko hivyo. Na mambo ingine kama mambo ya roho sio mambo ya kupangia. Na nimejaribu kuipanga hiyo mambo kadhaa na hata nyinyi mmeona nimeondokea mara kadhaa, lakini nimeshindwa. Sasa ndafanya nini? Na sasa pale kuna watoto na sasa maombi yangu ni kama ingewezekana iwe hivyo, na sija lose hope, eh? Kama unajua chanzo cha ama reason of having polygamous situation because it is legal in our country.
It is legal, yes.
Yeah, we have a legislation to govern polygamous situations in our country. Na chanzo cha hiyo ni ku make sure watoto wote wako na baba, wanawake wote wako na mzee.
Eh, kabisa.
So it's not a question of huyu ondoka wewe ingia, hapana. Ni wote, watoto wote wakuwe na baba, wanawake wote wakuwe na bibi. Sio rahisi. It's not an easy situation. Ni sensitive, ninataka kuhandliwa vizuri na labda sijaihandle vizuri kwa sababu it's emotive na mambo kama hiyo. Sitaki kusema mimi ni mzuri. It's emotive na ni ka delicate balance kidogo. Na it is made worse by the fact that we are public figures because it is happening everywhere chini ya maji. It is working na hakuna mzozano kama hii vile umeona pande yetu kuna kamzozano kidogo. It is because it is being handled in private, lakini yetu imesplashiwa kwa public. So mimi nina imani sana, hata kama itachukua mwaka, hata kama itachukua kwa sababu kama roho na intention is in the right place, mambo ina.